Balaa zito. Mke wangu. Mke wangu. Mdogo wako yuko wapi?
Yupo ndani.
Dada, nipe maji.
Kwenda kuchota maji?
Maana nataka nifue na nguo chafu.
Wewe ngoja kwanza, njoo ukae hapo kwanza. Na kikao na nyinyi. Maji utaenda kuchota. Shemeji.
Ndiyo shemeji.
Umekuja mjini. Mjini umekuja kwangu. Kwa hiyo tabia zako za kijijini huku hazitakiwi. Unatakiwa uwe mwema, uwe mstaarabu. Tabia za ushenzi ushenzi huku hazitaki.
Hazitakiwi.
Sijui umemwelekeza mdogo wako.
Ndiyo mume wangu, nishamwelekeza kila kitu.
Sasa semaga hivyo hivyo, afu haya banange.
Kweli jamani, nimeshamwelekeza kila
Hamna shemeji.
Mkifanya ujinga mimi najitoa.
kitu.
Shemeji, mimi nikwambie tu. Maana matokeo ya darasa la 7 ndio hivyo, sijajaliwa kufaulu. Nimekuja huku mjini ili mradi kutafuta kazi tu. Kwa mimi nakwambia tu shemeji yangu, sitofanya tukio lolote la ajabu huku mjini. Naomba uniamini kwenye hilo.
Shida sio kazi. Shida ni sehemu unayokaa na watu unaoishi nao. Kwamba tabia za kipumbavu za kishenzi ni huku kijijini, sio hapa.
Hamna shida.
Ushanielewa?
Nimekuelewa shemeji.
Ya, shida sio kazi, kazi sio shida.
Sawa sawa.
Wewe nenda. Nadhani kama ushaelewana, sawa ondoka. Endelea na shughuli zako.
Dada, maji ulisema wapi?
Hapo mbele.
Nikitoka hivi kwa hivi. Hamna shida.
Maji ya kuoga umeniwekea?
Ndiyo.
Kaleta. Kanipelekee bafuni. Alafu ngoja. Hivi ulipika kweli?
Nimeshapika.
Sasa mbona hujaniletea chakula? Kwa nini kwa hivyo?
Kaoge kwanza.
Sawa.
Oh, pendi sana. Yaani za mzao hawapendi na sina maji na hewa. Yaani watakuwa. Na yaani nahisi kama mwenye nyumba au mwenye nyumba ni. Hapa hakuna mtu. Uwanja huu tena ngoja. Yaani hao wanataka wanichanganye. Usiku nilale, mchana niamke. Leo huu wa chumbani. Huu unafanya. Watu yeye afunga. Na kesi tunapeana kwa sababu akataka niulize mimi simjibu chochote. Na wakitaka ukomando mimi ndo baba yao huko. Yaani mimi nifagie wao waingie bure. Hivi hawa. Kwanza leo mimi nadai kodi yote. Na wakile yaani ukomando msilale hata kama mmeao uko ndani. Ukomando ndo komando. Na zamu mnaniamsha zamu ya kwenu. Umbea tu. Na wewe yaani bwana unayo na mke wewe. Na waangalia kila siku. Wao usafi hawafanyi, wana kazi ya kuninyanyasa. Pumbavu. Choo yenyewe umechanganyika. Toka huko ndani. Kwa kuna mtu yupo ndani ya choo atoke. Nikiingia nikianza usafi. Sitaki fujo. Ona sasa mazingira yote mabovu. Wao wanaharibu huko ndani, mimi ndo zamu yangu ikifika tu. Wao washaharibu tayari. Ili mimi niteseke. Na leo wanavileta vitoto vyao vidogodogo. Kitoto kimetoka kijijini kinaletwa mjini na ndio maana vyo vinaharibika. Ya, siwezi. Siwezi. Hapana bwana. Yaani zamu yangu ikifika ndo wanaharibu mizigo. Mtu anajaza sinki, yaani siwezi. Yaani hapa, yaani wewe toka na uamshe ndugu zako. Wewe mwanamke na wanaume wote mtoke. Mazingira mimi siwezi jamani.
Mtu anacheza mzigo, yani sinki anajaza pembeni kuweka mizigo, mtoke humo ndani.
Oya, oya, vipi babu, mbona
Vipi nini leo? Wewe huoni kule zamu ya usafi ya nani?
sio nini?
Hata kama zamu ya leo ya nani?
Oya, sikia ngwambie, hem kwa mstaarabu.
Muite mkeo. Muite mkeo, niwe mstaabu wewe, wewe una ustaabu gani? Wastaabu wewe utaitwa na utatoka. Mngekuwa wastaabu mngefanya vile. Jioni.
Kuna nini?
Wewe nani karibu?
Kwani kuna nini?
Kwa sababu zamu yangu ndio maana mnaharibu. Wewe hujui kwani kinachoendelea huko.
Mimi sijui.
Hujui wapi wewe? Wewe nyie ndio mnakaa watatu nyumba moja. Wewe nyie mna cha kusema. Leo utasema hujui.
Hem jirani, umesikia? Kwa shida nini?
Sijui mwenyewe ndo tunaamka.
Shida nini wewe uone?
Sio ni nini basi kuelewi?
Leo zamu ya nani chooni?
Si zamu yako au?
Zamu yangu sasa ndo mwharibu namna ile kweli ki.
Karibu nani karibu? Wote tunaishi watu wazima, nani karibu?
Sasa watu wazima ogope. Ingekuwa watu wazima mngeharibu.
Ah. Itakuwa mdogo wako.
Umeona? Mshajitafuta mmejipata sasa. Kumbe nani wenzetu? Mdogo wako.
Oya, sikia nikwambie. Kwanza ndio fagio unatokea usoni kuja utoboe macho afu
Utoboe macho nani ndo muharibu na wadogo zenu? Kwani yeye hamuoni?
wewe zamu yako kafanya.
Zamu ya kwenu mimi ndo niliharibu.
Kwani maana usafi ni nini?
Maana usafi ndo nisafishe mizigo.
Umeona eh? Nilikwambia kuhusu mdogo wako.
Mwambie.
Mume wangu, lakini mimi mdogo wangu hawezi fanya hivyo.
Wewe unamtetea kwa tunakaa watatu.
Kwanza mdogo wako asifanye makalio yeye hana.
Wewe naye ngoja kwanza
Makalio mdogo wake hana.
tunaongea huku ulevi tukoga. Sikia nikwambie.
Wewe unaye koka.
Kasafishe, kafanya usafi wewe mwenyewe.
Kasafishe mizigo ya ndugu zenu.
Wewe kwanza mwenani ya huyo huyu.
Za kwenu.
Ya kwako.
Kasafishe mwenyewe bwana.
Zamu ya nani?
Zamu ni ya kwako.
Ndio mchafue ili mimi nisafishe.
Sasa ndio wewe kwanza kufanya safi na maji yenyewe hakuna.
Wewe maji yanakuhusu. Kwani usafi maji usafi kusafisha. Na kama mnaamua napiga simu na mpokee. Yaani eti mnani? Miguu yenyewe haijasafisha na hata ndani kwenu kuchafu.
Wewe koma wewe.
Weko.
Wewe alokoma nani?
Wewe chizi nini?
Na ukomae huko kwenye ukoma zenu. Kwanza eti ndoo zangu.
Hem toka hapa.
Mnapenda kasafisheni mavi yenu chooni huko.
Huyu vurugu tu muda wote.
Wewe na mnaita ndugu zenu waje wanani? Mimi ndo ninawasafia. Ndo ninawasafia kama wewe au mnataka mimi niongee?
Babu toka basi tushakuelewa. Ondoka, ondoka tushakuelewa. Ah.
Nitapiga simu na mnanifukuza. Mnanifukuza mimi najua vizuri. Mimi ndo kamanda, alafu mimi ndo kontawa. Mimi ndo kontawa na hakuna yote. Asubuhi.
Sio akili zako pombe hizo.
Sioni kwanza mimi niende ndani.
Hizo wewe koma ndio kwako.
Ndani wewe kwani mimi hapa kuna ndani kwa mtu. Ndani kwangu ndo kwenu.
Kafanya usafi. Nilikwambia kuhusu mdogo wako.
Kwenu ndo mdogo wangu.
Kuhusu mdogo wako nilikwambia anatutia aibu.
Umwambie mdogo wako naye aje upumbavu. Kwa sababu ndani kwangu wapumbavu wote.
Nenda kafanya usafi.
Pumbavu.
Ah, bwana shemeji.
Eh. Kwema shemeji.
Safi.
Vipi?
Safi tu.
Unatoka wapi sasa?
Ah, nilikuwa mitaa juu kidogo na tembea tembea, sijua nzoe mitaa kidogo.
Mji ushauzoea uongo?
Ah, hamna, kawaida tu.
Utapotea.
Hamna, siwezi kupotea hapa, ni jirani na nyumbani kabisa.
Aya, kuna kitu chooni ya nani kafanya? Kuna mtu kashusha bikoni. Nani kashusha bikoni chooni?
Ah. Hamna shemeji, si unajua maji.
Maji?
Nilienda kuteka maji kule maji yakawa hamna.
Hivi unajua kiasi gani unavyonitia aibu? Vitu unavyofanya unanitia aibu mimi. Yaani unaenda chooni unakunya alafu usafishi.
Naomba unisamehe shemeji.
Yaani unakiri ni kwamba wewe ndio umefanya vile vitu chooni. Alafu dada yako nikimuelekeza anakutetea. Umeona ulivyokuwa ujinga?
Shemeji, naomba unisamehe, sitarudia tena shemeji, maji.
Kwa umefanya kweli vitu hivi wewe?
Shemeji, kama nilivyokuambia maji yalikuwa madogo.
Kubali ni kweli umefanya wewe?
Ndio.
Eti ndio. Shemeji, tabia yako hii sijaipenda. Unanitia aibu.
Sawa shemeji.
Na ikiendelea hivi unarudi nyumbani kwenu.
Ah, hapana shemeji, mimi nakuahidi
Usiniweke sura ya nyani. Sitaki sura ya nyani.
nakuahidi shemeji. Ah.
Ah, pumbavu unamwahidi nani?
Shemeji.
Toka.
Ah. Lakini shemeji bwana, hutaki kunielewa shemeji. Ah. Sasa mimi nirudi nyumbani tena. Ah.
We Sele. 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 Vipi tena?
Hapana dada. Nipumzike kidogo.
Umepumzika na kuona una mawazo kabisa, mimi nakutafuta nyumba nzima sikuoni huko.
Hamna dada, hamna shida. Mimi nipumzike tu kidogo.
Haya sasa.
Maana nimeona uko ndani dada. Mimi shemeji bwana, tabia zake dada mimi sizipendi.
Sio tabia zake mdogo wangu, wewe umefanya nini?
Dada, mimi nikilala pale kitandani nikipumzika muda wa mchana na shusha chini, mimi nilale chini dadangu. Kweli.
Tatizo ni kwamba mdogo wangu inabidi uishi kutokana na mazingira.
Dada, mimi sija mjini kuteseka dadangu. Nimekuja huku mjini mimi kutafuta kazi tu. Mimi nalala pale ananiambia nishuke chini.
Ni mume wangu nishamzoea na alikuwa hataki uje.
Mimi nilijua tu. Sasa bora angeniambia basi nisije. Mnaniambia kuja nije nifanye nini sasa?
Hamna. Mimi ndo nimekuombea na inabidi ufanye uishi kama anavyotaka.
Dada, mimi tabia zake hapana, hapana.
Aya, leo umefanya nini chooni?
Dada, ni bahati mbaya tu maji yalikuwa hamna.
Bahati mbaya umeona ule mlevi alivyokuwa anafanya vitendo vyake vya ajabu pale mlangoni.
Na dada, bahati mbaya dada.
Yaani leo umetutia aibu mdogo wangu, umetutia aibu kabisa.
Sawa basi, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Yaani naomba hiyo mara ya mwisho. Bila hivyo kweli utarudishwa kijijini.
Lakini dada, mimi naomba ongee na shemeji. Tabia zake anazonifanyia mimi sipendi.
Najua kama upendi, lakini ndio hivyo inabidi uvumilie.
Mimi najua nakuja huku kuishi maisha mazuri ya kifahari, kumbe maisha yenyewe ndo haya, kutesana tesana tu, kunyanyasika kila siku. Mimi wa kijijini siishi hivyo lakini dadangu.
Hata kama kijijini ni kijijini, mjini ni mjini, inabidi uishi kutokana na mazingira. Ila sawa, tulia sasa. Wataka kwenda wapi?
Mimi naenda ndani tu. Ana sielewi.